Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba ni subscribe na kucomment na kushare linki. Leo tunakuletea mapya Aziz Ki kwenda Uarabuni. Ni wapi utakwenda kujua? Eba ni haijalishi kwamba ni Tunisia, Misri, Algeria, Saudi Arabia, Qatar na nchi nyinginezo, lakini saa hivi mida inakwenda kuyoyoma ni kwamba Aziz Ki mchezaji wa timu ya Yanga anakwenda kukodolewa. Ujamaa ndiye mpushaji mkubwa sana wa timu ya Yanga. Anatengeneza, anajua kutafuta na pia vile vile ni mfungaji. Lakini Aziz Ki ana kasoro moja, siyo mnyang'anyaji, aidha mkabaji. Hana uwezo kukaba, lakini ana uwezo wa kuipushi timu, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kupiga chenga, akakokota mpira, pia vile vile na ni mfungaji. Niseme tu kwamba miaka nenda rudi kwa sasa hivi Aziz Ki ndio amekuwa bora kuliko wachezaji wote hapa Yanga. Aliyekuwa amempiku na kumfunika alikuwa ni Fiston Kalala Mayele miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi Aziz Ki ndiye bora kuliko maelezo. Na ukiangalia moja kwa moja ni kwamba ndani ya dakika 5 ambazo tuko nazo tunakwenda kuambia kwamba Aziz Ki kwa tesesi za sasa hivi ni kwamba anakabiliwa na timu za Uarabuni, wanamhitaji muda wote. Hii itaacha Yanga na pigo kubwa. Mtu mwenye uwezo, mtu mwenye kufocus, wa kuweza kutengeneza, anakokota mpira kama jinsi alivyocheza hapo na anautupa kwa mbali. Ina maana kwamba ni mtu anatumia mguu wa kushoto wenye skills ya ajabu. Angalia jinsi alivyomhamisha golikipa. Huyu si mchezaji wa kukosa kwenye timu, kipa alibaki anamaki. Pia vile vile leo hii Aziz Ki amekuwa top level ya masta ambao wanakwenda kufanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Afrika. Ukitaja katika mastreka, katika namba 10 ambao wanacheza nafasi ya namba 10, huwezi kumtupa Aziz Ki. Ni mtu ambao utampa nafasi yote na huenda anaweza katoka wa kwanza aidha wa pili, kwa sababu kwa sasa hivi Aziz Ki ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Tunakwenda kumchambua huyu jamaa, anakokota mpira, anajua kupiga chenga, ni mtoaji wa pesi, pia vile vile ni mfungaji. Pia vile vile ni mtu ambaye muda wote unaweza kumpa katika nafasi ya man of the match. Hii ni kitu ambacho inawasumbua walio wengi, lakini tunakuambia kwamba kwa taarifa tulizonazo za ndani, Aziz Ki anaelekea kwenda Uarabuni. Vipi kuhusu Yanga? Licha ya umri ndo nakwenda kurepa, kama ulikuwa hujui tayari ameshakuwa na umri wa miaka 30. Hii kitu je, Yanga watakwenda kumtupa? Maana amefanya mazuri. Ukiangalia katika takwimu, naye yumo katika wachezaji ambao wameweza kuipitisha timu zao. Yuko Fiston Kalala Mayele, yuko na Aziz Ki. Utakwenda kuangalia ndio wachezaji ambao wameweza kufocus vizuri. Ili goli alilolifunga ni miongoni mwa magoli mazuri yanayofungwa na wachezaji wanaocheza namba za viungo. Sawa bana. Na hii imekwenda kwa appreciate na kwenda kuonyesha kwamba huyu jamaa ni level ya kipekee. Huwezi kumfananisha. Yanga ina namba 10 mzuri. Ni kama vile Azam wana kiungo namba 8 mzuri ambaye anaweza akacheza vile vile kwa namba 10, akacheza na namba 6 anaitwa Feitoto. Ukienda Simba pia vile vile wana kiungo wao ambaye wao wanakwenda kumtegemea kwa sasa. Hatuwezi kumtaja maana hapa ndipo utakwenda kujua nani bora, utakwenda kujua kupitia KC1 itakwenda kukwambia kati ya huyu na huyu ni nani bora. Leo tunakwenda kumuona Aziz Ki ambaye matamanio ya timu za Warabuni zinakwenda kumhitaji. Hatutajaja jina, timu ni nyingi, yuko Libya, yuko Morocco, yuko Tunisia, yuko Egypt. Hizo ni timu za Warabuni ambazo zinakwenda kufanya vizuri ndani ya ligi ya Afrika. Ukienda huko, aha, timu ni nyingi sana. Qatar, Saudi Arabia, utakwenda Dubai pale, Fly Emirates. Yani ni sehemu ambazo zinakwenda kumpa mchezaji appreciate nzuri ya kwenda kufanya vizuri. Aziz Ki goli alilolifunga ni kama vile Lionel Messi. Unaona jinsi alivyokokota mpira, kautupa kwa mbali upande wa pili. Na hili ndilo goli lilikwenda kuifanya Al Hilal ya Sudan kwenda kuipatia nafasi Yanga kuingia ndani ya mtoano wa robo finali. Hii ni moja ya control nzuri kwa Aziz Ki ambaye amekuwa ni bora, mtu mwenye mizunguko mingi, na ni mtu ambaye anakula mshahara mzuri ndani ya timu ya Yanga Africa, kitu ambacho wengi walizidi kulalama, lakini uwezo wake umezidi kuonekana kwa sababu anazidi kufanya vizuri. Sio mtu wa kushindana sana kivile, sio mtu wa mambo mengi kivile, lakini bado anabaki kuwa mojawapo ya wachezaji bora, mojawapo ya wachezaji muhimu. Ebane, nisikupeleke mbali, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki KC1.